Perfect, perfect. Jambo.
Mzuri sana.
I hope hatuja intrude sana.
Hapana.
Mi naitwa Naomi ama QC Kenya, that's the name of what I do. I believe wewe ndio Baba Doshi.
Yes.
So ndio baba yangu. Nampenda sana. Analipa school fees.
Usilie Doshi. Usilie. Ni vizuri. It's good to be emotional, but again, si ni machozi ya furaha. Hiyo inaitwa machozi ya furaha. Hi guys, this is Naomi and of course we are back. So today we are in a public school known as Ndurarua. It's a public school and trust me guys, this is January where I believe there are those students who still need our help. So as me and you, we are joining hearts into returning it back to the community where I believe we can't lack one or two of the students who needs either the uniform or the shoes. So it's about time they get out of the school. So we're going to stand here, wait for them, and then we're going to get one student who really need what we are about to offer. So join us and don't forget to share, like, and subscribe. As you can see, they are getting out of the school. So come with us. When I see one of them who is in need of what we are offering, then we're going to give them what we are offering. So guys, join me. Ndurarua Primary School. It's a public one. So guys, I think I've seen someone who is in need of shoes. By the way, kuna kajamaa naona the friends have very nice shoes, but yeah, kuna vienye, so let's see whether atakubali. Saseni, wewe unaitwa nani?
Kevin.
Kelvin. Kelvin, mimi naitwa Naomi, ama in other words unaweza niita QC Kenya, okay? Na wewe unaitwa nani daddy?
Clarence.
Clarence. Na wewe?
Brian.
Brian. Brian, nyinyi naona mko na viatu fiti za shule, si ndio? Lakini our friend here, si unaona kiatu yake si nzuri ya shule? So mnaweza mind nikimgift na kiatu? Wewe unaweza mind ukigiftiwa na kiatu? So I will take you somewhere nice. I buy you shoes, sawa sawa, and then you tell these people to like and share our channel. So tell them like and share their channel.
Like and share their channel.
And you said you are?
Kevin Dongo.
Kevin Dongo. You are in grade?
6.
Grade 6. Kevin Dongo, I'm going to make you proud, okay? Sawa sawa. So you guys will go home and then tomorrow you'll see Kevin Dongo. Very smart and very handsome. Sawa sawa. Sawa sawa, twende. Wabie, see you tomorrow guys. Ha, ingilia hapo. So guys, let's make this boy handsome. And I believe I can. I believe by the grace of God I can. Ingia, ingia Dongo. Yes. So Dosh, tell me something about yourself.
Napenda kukula mchele na kuku. Nilizaliwa 2014.
Mchele na kuku, born in 2014. So what is your favorite subject?
Social studies.
Social studies.
And agriculture.
And sorry for asking, this is very private, but I don't mind. Hoping you also don't mind. The last exam ulifanya ulikuwa position what?
Position 1.
Ooh, position 1.
Yes.
That's so cool. In grade 6, right? No, grade 5 sasa. Mwanzo sasa ndo umeingia grade 6. Wow, congratulations. So which means I'm dealing with a genius.
Yes.
Okay, and you have siblings?
No.
What do you mean no? No sister, no brother?
Yes.
But both parents?
Yes.
Mother, father?
Yes.
Your parents are very proud of you. You know how it feels?
Yes.
Ukiwa na katoto alafu kanachapa tu namba moja hapo. It feels so good. And I'm pretty sure wazazi wako pia wanafeeligi vizuri sana. So we are going to look for a parking within this area. And then we try and make you hard some douche. Sawa sawa?
Yes.
So what is the name of your favorite teacher?
Teacher Vincent.
Teacher?
Vincent.
Teacher Vincent.
Yes.
Teacher Vincent, umesikia? You have ended up being Dosh favorite teacher.
Yes.
Kuna vyenye Dosh anakupenda, anafunza nini? Vincent anafunza nini?
Mathematics.
Mathematics.
Yes.
But I didn't hear you saying mathematics. Mathematics is your favorite subject.
Siipendi sana.
Huipendi sana, but you still pass.
Eh.
All right. So, tumefika. Tuende tuangalie viatu. So guys, this is Dosh. Mumesikia ka story kake. Very interesting. Actually, I didn't even know I'm dealing with a genius because position one, it's a good thing. So tuingie hapa, we try and see whether we can find out tu viatu tuzuri hivi. Sawa sawa Dosh?
Yes.
Sawa, tuende. Dosh, kwanza tukule kamelon hapa kidogo kidogo. Ni aje boss? Melon ya haraka haraka. Shika.
Tatu.
Karibu.
Yes.
So tukule kamelon tuende tukamalizia shughuli imetuleta Wangige, si ndio? Tap tap. You guys are Spider-Man. I'm expecting you to be done in a few. Karibiani hapa. Dosh, what is the name of your friend?
Clarence.
Hmm?
Clarence.
Clarisu?
Mukabi.
Mokami?
Mukabi.
Nyokambi?
Mukabi.
Oh, Mokambi.
Eh.
Mokambi is a male name. Mokambi.
Mukabi.
Okay. I'm aware of Nyokabi. Ah, this is the shop.
Yes.
Na huyu ndo atatuuzia viatu. Mnaweza maidi kumsalimia?
Yes.
Yes, mumsalimia na mumuulize kama kuna viatu size yenu. So Dosh, what size are you?
Sijui.
What do you mean hujui?
Acha tu nipime.
Sawa sawa, pima tuone. That seems small hata kama sijui size yako. Hiyo ni dogo. So you try and compare hii yenye amevaa ni size what? So wakuu, tushafika dukani and here is where we gonna find a very nice tafi shoe. Unajua tu kawaida tafi ni kiatu mzuri sana ya shule. So Dosh atapata moja and then once we are done with the shoes, we're gonna go and look for the trousers. At least pia tumsupport na trouser mzuri na shati mzuri. Trying to make this boy look very comfortable.
Kosa. Kosa hii.
As you can see he's a smart guy. Na huyu msee anashika namba moja kwa grade 6, I mean kwa grade 5, which tells you at a grade 6 he will be doing very nice. So musisahau tumempata pale Ndurarua School. It's a public school and let's see whether tutapata kiatu tunatafuta hapa kwa Wamwaura. Mkitaka kujua ama kuona the location, mjue Wamwaura ni yupi, mutaandika hapo comment section Wamwaura ako located Wangige. Acha tuone Dosh amepata nini. Dosh, are you sure this shoes is fitting you?
Yes.
Cause mi nataka kiatu utavaa alafu ukae nayo grade 6 yote na 7. Hii kiatu ni kiatu very durable. Ebu try, let me see how it fits.
Nina wewe tunataka.
Weka chini, weka chini Dosh.
Ni wewe mko na yeye.
Weka chini. Let me see. Let me see.
Namba.
Nige tight, etigo? It's tight.
Hiyo namba.
Mpatie one bigger size of this.
Hiyo namba.
Hii ni 37, 4. 5 can work. Ama itakuwa too big?
5.
Itakuwa too big.
Wacha tujaribu.
Eh, juu sasa.
Tujaribu tu, si ndio? Tondu menye kiratu giki gikoragwo kiri very durable. Ni kiatu anaweza soma nayo grade 6 na grade 7. That is tukimpatia size yenye ita.
Mama unauza?
Ni namba.
What do you think of that?
Too big.
Bei nzuri?
Too big. Ukivaa na socks wait. Wait, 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 wait. Songesha, songesha mbele kidogo. Wamwaura ta thima kiratu kiu. We niwe ukuhota guthima unjire kana no ekire kiratu kiu.
Jeni, wakati kwenda customer. Uhiga. Na kile size.
Size ĩno ĩkĩrĩte. Exactly, tondu ona ndathima ĩ o harũrigi wega rĩ itakuwa sawa. So tupatie hii size.
Namba.
Ni what number is this? Number 5. Yeah.
Ilikuwa, this was number what? This was number 37.
Ena customer. Kikia tutina ũhoro.
Si unge nini unge ndio maana una market kazi.
Toikio.
Nikia tina ũhoro.
Faith Wabo inigo Wabura. So guys, we are done. Tumelipa kiatu, tumepata the good size na Wamora is gonna tell you kwenye ako located, at least for the next time mtakuja kumtafuta mkiwa nyinyi. Tufaidi.
Ikiwa nataka kununua kiatu ya Bata, niko Wangige opposite Sanda, na ninauza viatu ya Bata original, na nimekuwa part and parcel ya huyu mtoto kupata kiatu. In case uko interesting na viatu, ukuje, namba yangu ni 0721 79 41 17. Welcome.
Karibu. So thank you so much, mama. Tuta keep in touch because I will be bringing more kids.
Okay.
So guys, we are done with the shoes. So come with us while we look for some trousers. So tutafute nini? Tutafute trouser ama utaki trouser?
Nataka.
Unataka trousers? Juu maybe utaki.
Nataka na bado na t-shirt.
Unataka? Sasa sijui ni wapi nilionanga trouser. Kuna wakati I think it's here. Ni hapa. It is here, it is here. Mambo? Nimerudi. Umekumbuka nikinunua matroza zingine hapa bigi bigi za kijana? Sasa nimeleta huyu kijana. Nataka umtafutie trouser tatu mzuri. Si hii tu rangi sasa. Aya. So Dosh, hapa sasa tutafute nini? Tutafute trousers, si ndio? How many you want? Three are good, si ndio? Ndio pia tununue nini ingine, shati. What is the color of your sweater? Sweater yenu ya shule inakaaje? Because none of you is wearing a sweater.
Grey.
Hebu toa nione. Ah, we nayo. Tutatoa wapi hiyo sweater? Aya, Dosh, pima hii trouser. Let me show you. Hebu tafuta refu kidogo. Pikia hii nioleka te. Tusonge hapa kidogo. We need slightly big. Hii hapa. African mothers, there is a way we do the measurements. Ah, hii iko sawa Dosh, utafunga tu kidogo, si ndio? Na si waist iko sawa hii? Pretty sure iko sawa waist.
Atafuta tu na hii kamba.
Nataka yenye iko na elastic ndio asikuwa anavaa belt.
Na shingo.
Dosh, give me the trouser.
Tu.
Shati. Shati utampa pia. Aya, trouser ingine kama hii. Ah, trousers ziko sawa, three of them. So tusaidie shati long sleeve.
Eh.
Yeah, I like it more long sleeve.
Na bado short.
Tupatie yenye haina hizi mikono.
Bado short. Bado short.
Shati tuchukue moja. Hata wewe nitakupa shati moja, si ndio? Yours is torn, so tutanini shati moja.
Na vile iko smart ya ule. Ya huyu kijana.
Ya upi? Him. So moja long sleeve. Alafu tupate moja short.
Kwa sawa?
Iko sawa. I love the color of this.
Tionanĩte.
Hii ni ya nani? Huyu? Huyu si dogo? Oh. Ah. Haya, sasa utanipatia ya huyu. Moja na trouser moja. Si ndio? Si pia wewe utakuwa sawa na trouser? Si wewe ni best ya Dosh? Hii si as white as this. Nitafutie hiki ki white.
Sawa, mi nipe mpya.
Kupe mpya.
Hii itakuwa ya nani? Let me see. Si itakuwa sawa? See you guys, you normally tuck them in. So, aya, alafu huu utampatia trouser. So hizi ziko sawa for him na yake, alafu trouser moja ya huyu. Itakuwa kubwa? Iko na elastic. This one will be big. Itakuwa kubwa. Itakuwa sawa. So this is yours. Shati tumeona ni this one here, si ndio? Haya, zitakuwa how much? Hii siwezi pata ya duka mpya.
Ikiwa na mkono.
Bora unaziita mtumishi na zinakaa mpya.
Mama
Unaziosha, unazinini. Sawa, acha tuchukue juu. Sawa, acha ashike moja ya mikono.
Unaweka joke. Wacha nifungue nikuje.
Ukwenda atia we?
Dosh, fungua bagi yako. Ciroka mbia cigana? Wendetie wega, ndukareke negotiate in front of the camera, so you better give me a good price. Ndugetikire ki ngũrutanie na nĩ ũĩ nĩ njũĩ kũrutania i. Ithatũ igĩrĩ ĩmwe ĩmwe.
Kila mtu na yake, shika hii.
Aya, shika, weka kwa bagi yako.
Ũyũ aranjoya video.
Tiga roho. E wĩra-inĩ wake ũcio. Ndangĩkuoya. Hawezi.
Aya, ndongerera thogithi kuma harĩa rĩ cia. Okay, sawa, kendihe tu ici ciaku. Ndikira namba. Munavanga socks ya
Grey.
hizo za grayish,
Eh. Hapa iko hapa. Hapa. Grey na red.
grey and reddish.
Stripes.
Tutaangalia. So guys, we have the trousers and the shirts. So let's look for the socks. Tutafute socks. Aha, sa tutafute socks hapa. Socks yoko twenderia atia? Aca, tutirenda 100, turenda thogithi cigana? Thogithi igĩrĩ. Yani. Ebu pick the color of your socks, Dosh.
Color grey na stripes za red.
So amesema zimeisha. So we only have two. Hakuna ingine hata hata. No, lazima ikuwe na hiyo stripe. It's si ni kodi ya shule. So lazima ikuwe hivyo. Ni sawa, tutatafuta somewhere else. So we have two. At least hata ikikosa then they can have moja moja per person, si ndio? So what are we waiting for? Kulipa and we are done. Sawa. Shika hii. Dosh, socks zimeisha but see we can work with that. So tuendelee. So guys, we have the socks. Sasa tunaenda kufanya nini? Kufanya fitting. Tunaenda kufanya fitting sasa. Twendeni. Let's go back to the car.
Mokambi, what do you tell my fans?
Nimefurahia sana.
Mumefurahia sana. Na munawaombea nini hawa mafans wangu?
Tunaomba like and subscribe.
And what do you wish them?
Barikiwa na Mungu.
Sorry?
Barikiwa na Mungu bado.
Bana, simuongezee sauti, come on.
Barikiwa bado na Mungu.
Mokambi, you didn't tell us about yourself. Wewe umekuwa grade what na ulipata number what? Position what?
Mi nilikuja shule nikiwa PP2.
PP2 in Ndurarua.
Yes. Nakujanga most of the time position 2 ama 3. Na nimekaa hiyo shule 6 years. Na subject yenye huwa napenda ni math na social.
Math and social studies.
Yes.
Social studies. And who is your favorite teacher?
Cha Vincent.
Ooh, the mathematics guy.
Yes.
So mathematics happens to be one of your favorite.
Yes.
So if you were to pick about among the mathematics and social studies, unachukua mathematics.
Yes.
Ah, okay. Anything else you would like us to know about your family?
I live with my father, mother and sister.
Aha, you got a sister?
Yes. And she finished the school last year.
So she is in college ama high school?
She's about to go to college.
Ah, she's about to go to college. Okay, so pretty sure you look up to her.
Yes.
Okay. Hey, you guys, you make your parents very proud. Wow. So when things become tough, nani anasaidianga mwingine? Among nyinyi wawili, because I believe hata kama you guys you are that smart, lazima ikuwe kuna time inafikanga you feel like leo math ya leo imetukalia. So nani anakuanga na solution?
Sisi wote.
Nyinyi wote? Wow. Ni mumesema mko grade 6 nyinyi wote wawili.
Yes.
Okay, looking forward into hooking you up with my daughter. Ako grade 4. So for the tuition thing, si ndio?
Yes.
Yeah, munapatana, munasaidiana na nini? Munasaidiana na ma homeworks. Because umesema mnakaa kwa bao, kwa bao is not far. Kwa bao it is not far. So guys, we are done with the shopping. Hapa kidogo kuna jam, ni masaa ya watoto kutoka shule. And we are looking forward into these beautiful handsome men of mine to try this uniform, because we need to see how it looks on them. And then we get their parents' number just in case, because unajua tena ni vizuri they be aware. Sometimes they would be like, zilinunuliwa na akina nani? Exactly. So tumefika. Sema joto. So guys, we are here back at Ndurarua School kwenye tulitoa hawa watoi. So we just want them to fit this uniform and then we take them home. Hatutaacha kwa barabara. So guys, maboys wangu wamemaliza kuvaa. Trust you me. Oh my goodness. They are so handsome. And this is the point where we say enyewe kuoga ndo mambo yote. Luku ndo kila kitu. So join me while I show you the new faces of Mokambi and Dosh Dongo. So guys, tokeni, tokeni tuwaone, tokeni mafansi wawaone, wajue wenyewe luku ndo kila kitu. Guys, look at that. Look at that, huh? Huh? Dosh, look at that. Huh? Ebu niwaone, ebu wekeni smile, huh? What do you think, Waku? Tell people something. Now, the floor is yours. The floor is yours. You tell my guys something. What do you feel?
Feels excited.
Basi siambiani mtu anaweza sikia aje, lakini mtu anasikia tu raha. Ili mtu asikia vizuri tu.
Umefurahia? It feels good, si ndio? And what do you tell your other friends? Eh? Ah, ah, usilie. Usilie Dosh. Usilie. What do you tell your other friend? Mtawaambiaje wengine wenye hawana uniform?
Tu Mungu atasaidia.
Si ndio? Na wewe Mokabi utawaambiaje? What do you tell your friends? What do you say about this beautiful outfit? Like you una feel aje? Share with us what you are feeling.
Na feel nice. Na feel vizuri. Naomba Mungu awasaidie. Najua Mungu atawaprovidea. Na pia naomba weza kununulia nguo za shule.
Dosh, say something.
Asante tu. Mungu awabariki na pesa mingi ili muweze kusaidia watu wengine.
Sawa sawa. So guys, as you can tell, they're excited, they are happy, they appreciate. Now let me tell you, like lazima upeane ndo pia wewe upewe na God. Sawa sawa. You have to give so that God can give. Otherwise, weka tu mkono yako hapo and you're not gonna get anything. So, Dosh na Mokabi, I am going to take you home. Sawa sawa?
Thank you.
But mimi sitaingia home. Sawa sawa? So nitawa drop tu ufike nyumbani because right now I'm pretty sure the parents are like shule zilitokewa, maybe they're even worried because tumekaa na wao like 1 hour, si ndio? So I will be taking you home guys. Sasa. So masomo iendelee hivyo hivyo. Watu wapate position what? Moja moja. Nisikie tena sijui uko position mbili. Ni moja moja, si ndio? Munabishania hiyo position na yeye. Yeye anashika nusu ya kimoja na wewe nusu ya kimoja kingine. So guys, ingieni kwa gari twende. So that is how things are. Boys wangu wako sawa. We take them home because I'm pretty sure the parents are worried because tumekaa na wao like 1 hour. So twendeni tuone what happens with their parents. Though sidhani nitaingia home, but anyway, regarding with the situation tutajua whether we will get home. So twendeni here. Here, here, here. Hapa kuna place gari inaingilia Dosh. Are you serious? I hope this will work. Okay. All right. Huyo ni PK. All right. We're doing good, good. It is my responsibility to make sure Dosh is home, safe and sound. So he opens the gate, we get in, we make sure he is together with his mother and father. So, I talk to him. So, Dosh, utachukua uniform zako. Hii ilikuwa ya nani shati? Ilikuwa yako? Where is your bag? Listen, where is your uniform? Uliweka kwa bag? Haya, grab your bag. All right, let's go. Muingie kwa wazazi. So guys, twendeni tuwapelekee kwa mapero. Yes, wazazi. Akidosh, I hope sitakuliwa na mbwa. Oh, kuna kachiwawa huku. Ah, hello. Perfect, perfect. Jambo.
Mzuri sana.
I hope hatuja intrude sana.
Hapana.
Mi naitwa Naomi ama QC Kenya, that's the name of what I do. I believe wewe ndio Baba Dosh.
Yes.
So I hope hatujafanya makosa kukuambush, kuja kukuuliza namna gani. So Dosh, he is your father, right? So what do you think about what we did? Will you mind to tell your father sisi ni nani, tumepatana wapi na bona tumekuja?
Tumepatana hapo Ndararua. Tu nilikuwa tumepatana hivyo babu mimi kujua. Tu nilistuka, kaniambia tu twende Wangige kuchukua viatu. So nikaingia kwa gari, tukaenda hivyo. Tukapata viatu, socks, t-shirt na trouser. So ndio baba yangu. Nampenda sana. Huwa analipa school fees.
Ah, usilie Dosh. Usilie. Ni vizuri. It's good to be emotional, but again, si ni machozi ya furaha. Eh, hiyo inaitwa machozi ya furaha. So thank to your dad, si ndio? Kukuzaa, kukulea, kukupeleka shule. It means something. So guys, I know it's worth it, the emotions, because it's not easy. Like I said, the feeling of wearing something new, regardless whether inapatikana ama ipatikani, kana feelingi vizuri. So big up. Sawa sawa. So guys, this is Baba Dosh. Aki, I am excited, I'm honored kumpata. Like Baba Dosh, like he said, sisi tulikuwa tu tunaangalia mtoto mwenye ananidi kiatu. So we needed kuona Dosh na kiatu ya shule, and we've made it happen by the grace of God. So if you tell my follower something, I would be happy. Na tujue whether we've done something good. Kama hatujafanya kazi mzuri pia tuambiwe watoe hizo mavitu murudi nazo.
Hapana, si saa hii unajua sasa hii round hii mtoto wenye watoto wanarudishwa shule.
Yeah.
Hii holiday ya Christmas inapelekanga wazazi wengi mbio sana, sababu unatoka kwa Christmas na Christmas you spend a lot, then January is waiting for you.
True, true. True.
So most of the parents hawana hiyo nguvu ya kumanage those, kubalance Christmas na January.
Yeah, na school fees.
So when you see something like this, it's a miracle, sababu it's not very easy.
Yeah. Yeah, it's not easy. I know.
Yes. Yeah.
I know. So Dosh, yeah.
Because it's a private school, it's not a government school, so I pay school fees.
Oh, the Ndararua.
No, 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 this is from another school.
Ah, okay.
Yes. Yes. It's called Eneza.
Eneza.
Yes.
Oh, so huyu anaendaga Eneza ni vile amehamia Ndararua.
No, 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 no. He was just passing by.
Oh, wewe si wa Ndararua.
Yes.
Oh, and I wondered because hii uniform walikuwa wamevaa si ya Ndararua.
No. No, it's not Ndararua.
Oh, so you walikuwa wanapita.
They normally pass over there.
Ah. Wow. I know Eneza.
Yeah.
Ah, kudos.
Yes. Yeah.
So, I'm also happy. I'm also happy to make this boy shine.
Okay. Yeah.
Tumeongea na yeye, ameniambia he do perform.
Yeah, he's always he's a performer, I know.
He's a performer. Yeah, na hakuna kitu inafurahishanga mzazi when you have a performer in your family.
Yeah.
And then at a point you look at him, una feel ni kama kuna place pia wewe unachangia, ana perform zaidi. Yani mi sasa nafurahia tu kuona I've done something in his school thing, and then ukiimagine mtu perform, like unafurahia tu.
Yes. He's a performer.
Yeah, I was so happy when he told me he does number one.
Yeah.
So nikafurahia.
It's true. Yeah.
Yeah. So guys, this is Baba Dosh. The least we can ask from you guys, it is to like, share and subscribe. I know it is very emotional, so when you see him crying, it's because of kamefurahia tu, kamefeel, kamefanyiwa kitu mzuri. So Baba Dosh, you can tell these people something, anything from your heart, inside your heart, anything.
Okay. Okay, these are a good surprise. I never expected that. Hata nimeshangaa, nimeshindwa hawa wageni wamekuja tu direct ni akina nani.
Yeah, ninakuaga na team behind the camera.
But naona they are young men and I know he's still going there where they are.
Yes. True.
So siwezi wa ignore. And they are boys and I love boys.
Yeah.
So next time wewe utakuwa na shoot hizo videos. You'll be growing up.
True. So huyu, ebu come baby boy, huyu ni beshte ya Dosh.
Yes. Yeah, they are friends. Hata Saturday alikuwa hapa.
So, Huyu ndiye tulikuwa tumeona unfortunately, because sasa yeye ndiye hakuwa na kiatu.
Oh. Okay.
Huyu ako na kiatu ya black, yeye ako sorted.
Oh, okay, okay.
But unfortunately I realized they are good friends.
Very, yeah.
So pia yeye tukaamua tumsurprise na shati na trouser.
Okay.
Sawa sawa.
That's good.
As friends, unajua pia yeye asiachwe ile ya ananiambia you guys they are friends na pia wazazi wanajuana.
Ni mabeste. Na wanajuana.
So I was so excited kupata I've dealt with two boys wenye wazazi pia wanajuana.
Wanapendana, ni mabeste.
Ni mabeshte sana. So guys, we are winding up because huyu pia lazima to make sure amefika nyumbani. Kwao ametuambia ni somewhere here.
Hapa kuko kwa maduka hapo tu.
So tuta make sure tu amefika nyumbani safe and sound. The least we wanted ni ku make sure wamefika nyumbani because unajua inaweza kuwa traumatizing, unasikia sijui watoto hawakufika home na wewe ndio ulikuwa na wao, ama unapata mtoto na maguo mpya anajaribu kukuelezea huelewi, hushikanishi, unashangaa hizi mavitu.
Okay. Yes.
Anyway, hizi ni za Dosh.
Thanks.
The other part of school uniform, Dosh amepata how many shirts? We've taken 2 and 3 trousers. Sawa. Na kuna socks. Socks ziko wapi? Ziko kwa bag. Sawa sawa. Na mmoja ni yake. Ulimpatia moja? Zilikuwa mbili, moja yake, moja yako. Do that before you forget. So guys, tunapeleka Mokambi kwa nyumbani and we are so happy to make Dosh. Ako ka feeling kenye Dosh amefeel. Hata mimi when I was growing up, trust me, even if I didn't get it from a stranger, it's something I could have wished for. Sawa sawa. 'Cause unajua sisi ni ile hela tulikuwa tunavaa kiatu huko chini iko na kimwanya. So imagine sasa umeenda nyumbani and then boom, someone is offering you that ka beautiful shoe. Kuna tu ako ka feeling. Anyway, don't forget to like, share and subscribe. All right guys, we are done with Dosh, aka Dongo, and now we are headed to kwa kina Mokambi. So we make sure Mokambi is home safe and sound. And yeah, like we said, ni kazi yetu ku make sure hawa watoto wamefika. Si umesikia hata baba ya Dosh was like, nilikuwa nimeshaanza kushtuka na shangaa mtoto ameenda wapi. Unajua kuna ile time as a parent unajuanga tu shule ni 5, so I'm supposed to give him 30 to 35 minutes he be back home. So now let's go drop Mokambi. Mokambi, what do you think? What do you think? Utatuonyesha tunashukia wapi? Tunaweza acha gari hapa eh?
Let's do this.
So guys, Dosh amepata viatu mpya akasahau na the old version. But unfortunately these guys are friends, so Mokambi will make sure Dosh amepata hizi viatu. We tried to call him but I think he was inside the house, so hakusikia. So they will communicate. Si ndio Dosh? So you will make sure amepata kiatu?
Yes.
All right. All right. Kuna mtu? Sawa, utamuita, hatutaingia kwa house, ndio? All right.
Ametoka.
Ametoka. It's okay. It's okay. See you will explain. Utamwambia just in case kama akona nini na some doubts, atapigia wazazi wake na Dosh, si ndio? And then ataelezewa. Unfortunately sister yake hayuko, but the mission ya kufika kwa hao was to explain to them maguo zimetoka wapi. So just in case you will tell your parents to communicate to Baba Dosh and then they will get the whole thing. Sasa Dosh. Mokambi, haya, this is your friend's shoes. Keep them safe. Utajua vile atazichukua. All right? So what do you tell people while we leave?
I tell them to God bless them and to like and subscribe their videos.
Perfect. You heard that. Like, share and subscribe. Hapo sasa ndo maneno iko. So, kwaherini guys.